Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunakutana hapa katika chaneli yetu hii pendwa kabisa ABALQAASIM Online TV, tukiwa tunaendelea kupata kile kisa chetu pendwa ambacho tumekianza siku moja tu iliyopita, nacho kinaitwa Vita vya Wachawi mshindi ni nani. Leo tupo katika sehemu ya pili, Vita vya Wachawi mshindi ni nani? Tupo katika sehemu ya pili, lakini kabla hatujaitazama rasmi sehemu ya pili, ni vema sana tukaweza kupata matangazo mawili matatu. La kwanza ni kuombe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie kwa uwepo wako hapa hautoweza kujutia, kwani mambo mazuri karibu yote yanapatikana hapa ABALQAASIM Online TV. Na kwa wale wakazi wa Arusha, niwakumbushe kwamba bado niko Arusha na ninamaliza siku moja tu iliyobakia hapa. Siku moja iliyobakia hapa namaliza ziara yangu katika mkoa huu wa Arusha, leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa 8, siku ya Jumanne. Bado niko Arusha, unasikiliza kisa hiki, lakini baada ya hapo tutaondoka. Madawa yote ambayo kwamba mnayatamani kuyapata watu ya Arusha yako hapa: miti saba, Khaizarani, Annabati, lakini Quwwatul Asli, lakini Tafrani, lakini Zaitul Mawadda na sabuni zake, lakini vile vile bila kusahau Khawaswi na dawa yake. Vyote tuko navyo, ni wewe tu kufika hapa makao mapya na kuweza kujichukulia dawa zako na kuweza kufanya safari. Tunasonga mbele na kisa chetu sehemu ya pili ambacho kinaitwa Vita vya Wachawi mshindi ni nani? Vita vya Wachawi mshindi ni nani? Unajua hiki kisa unaweza usikielewe kwa swali lake lilivyokaa, lakini tunataka tuangalie wachawi wanapokuwa wanashindana, ili washinde nini kifanyike, au ili washindwe nini kifanyike. Ndio hicho ambacho tunakwenda kukitazama. Katika sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Halima alikwenda kwa bibi yake. Lengo, nia na madhumuni yake ilikuwa ni kumwambia bibi yake aiachanishe ndoa ya Isihaka inayotarajiwa kufungwa isiweze kufanyika. Ndo lilikuwa lengo la Halima. Hasa jinsi itakavyokuwa itafanyika vyovyote vile, ikiwa atakufa mtu, ikiwa ataharibikiwa mtu, ikiwa atapotea mtu, ikiwa atatekwa mtu, kwake yeye anaona kwamba lolote linatakiwa kufanyika na lifanyike, lakini almuhima pasiweze kutokea ndoa ya aina yoyote kwa wakati huo. Kwa hilo ndo lilikuwa lengo la Halima. Bibi yake alimwagiza vitu vya kwenda kuchukua, kama tutakumbuka, alimwambia aende katika mto, mto ambao upo katika mji ule. Labda hapa nifafanue kitu kidogo, na ni vyema nikafafanua. Huu ni aina fulani ya uchawi ambao watu huwa wakiutumia kuwaroga wenzao. Yani inatakikana athari kama inakosekana, kuna uchawi mwingine inatakikana athari ya katika mwili wa mtu, yani labda nywele, kucha, nguo yake na vitu kama hivyo. Na kuna athari nyingine inatakikana katika mji, yani mtu anataka kukuhamisha mathalan nchi yako wewe, usikanyage, usitokee kabisa, basi inapatikana athari ya kwenye nchi yako. Mtu anataka kukuhamisha kwenye mkoa, basi patikane athari ya mkoa wako. Mtu anataka kukuachanisha na wilaya, mtaa, kijiji, hali kadhalika na nyumba vile vile. Lakini sasa athari zenyewe zinatofautiana. Ukiona mtu anachukua athari ya mchanga, basi jua anataka kufanya kitu fulani. Ukiona mtu anachukua athari ya nyumba yenyewe, anakwenda kupara ile nyumba kama ni simenti kama nini, aipate kidogo, basi ujue kuna kitu fulani anataka kufanya. Na ukiona mtu anataka athari ya maji yanayopita katika mto au maji ya bahari ya ule mji, maanake kuna kitu kingine. Kwa hiyo hizi chawi zinakuwa zinagawanyika, kwa hiyo vitu vinakuwa tofauti tofauti. Ndio hivi tunataka tunawaambia watu, hasa wale wanaofanya kazi ya kutibia watu, hivi vitu lazima ujue huyu ana uchawi wa aina gani. Sawa, uchawi wa kuhamishwa mji, lakini ahamishwe afanyeje? Ahamishwe ili iweje? Sawa, ana uchawi wa kufarakanishwa na familia yake, lakini umefanyika katika staili gani? Kwa ukishaujua ule uchawi design uliofanyikia, ni rahisi sana kuweza kuutibia na kuondoa uchawi kama ule. Naam. Kwa hivyo kilichotokea hapa sasa, bibi Halima alipeleka vile vifaa alivyoagizwa na bibi yake Pamoja na jina la biharusi mtarajiwa ambao tutamjua huko mbele jina lake ni nani, alipataje, anajua yeye namna alivyochakarika mpaka akaweza kuvipata vitu vile, kwa sababu story tumesema hutakiwe ndefu kwa hatuwezi kueleza kila kitu, lakini wewe elewa tu kwamba amevipata vile vitu. Tuachane sasa na upande wa Halima, tuje katika upande wa kina Isihaka. Baba yake Isihaka na mama yake Isihaka walijadiliana wakasema, inavyoonyesha baba yake Isihaka anamwambia mke wake, tukichelewa kufanya ndoa ya mtoto wetu, kitakachotokea tunaweza tukapata hasara. Huyu anaweza, wale wanaweza, wazazi wa yule Halima wanaweza wakafanya kitu chochote kuhakikisha mtoto wao na yeye anaolewa na mtoto wetu, kitu ambacho mimi siwaamini hata kidogo wale. Mke wake mzee Swedi akasema, sasa kama ni hivyo umekusudia tufanyeje? Akamwambia, nimekusudia tufanye haraka, huyu tumpe mke wake. Yaani ule muda tulioupanga wa harusi pia mimi nauona uko mbali sana. Hapa la msingi hivi leo twende tukamuonyeshe mke wake mtarajiwa, tuwakutanishe pamoja, na ikiwezekana tupange tarehe ya harusi itakuwa lini, ili tumkomoe yule bibie kule asiweze kuolewa na mtoto wetu. Mambo yalikuwa hivyo na walikubaliana kufanya hivyo, lakini wakajiuliza, tutamwambiaje sasa ikitokezea huyu Isihaka anakwenda kule kugoma, tutamwambiaje? Na je, Isihaka akifika kule akishapata nafasi ya kuzungumza na mwenzake faragha, huoni kwamba anaweza akamwambia kila kitu? Na yule mtoto kule hatuwezi kujua moyo wake ni vipi, atakubali kweli kuendelea na hii ndoa au itakuwaje? Baba yake Isihaka akasema, hapa itabidi tumwambie kila kitu Isihaka, tumkataze asizungumze naye chochote huyo binti. Na ni kweli, endapo akijaribu kuzungumza naye tunaweza tukajikuta hii ndoa haiwezi kufika mahala popote. Ndipo mzee Swedi aliamua kumwita Isihaka na kumwambia, Isihaka mwanangu, leo tumekusudia tukupeleke ukamuone mchumba wako mtarajiwa, mke wako mtarajiwa, ukaonane naye. Isihaka akasema, lakini baba, si mmenipa dawa juzi niende nikamfanyia Halima mkitaka kwamba nimchukue yule mtoto, ni mlikusudia nini? Baba yake akamwambia, tumekusudia kumchukua mjukuu, hatujakusudia wewe umuoe yule binti, kwa maana ile mimba tumeizuia haiwezi kutolewa. Kwa kama ile mimba haitoweza kutolewa, maana yake ni kwamba atazaa. Akishazaa maana yake yule mtoto utampata. Hatukuwa na maana kwamba tunataka umuoe yule. Msimamo wetu wa wewe kumuoa huyu tuliyekuposea sisi uko pale pale. Nachokwambia ni kujiandaa ili tuweze kwenda moja kwa moja mpaka ukamuone mchumba wako na uzungumze naye. Na tutakapokukutanisha na yeye, usije ukamwambia chochote kuhusiana na hili jambo lililotokezea. Usimwambie kama kuna mtu umemtia mimba, wala usiongee chochote, maana hata sisi hatujawaambia chochote yeye wala wazazi wake, na hatutaki hili jambo lijulikane. Isihaka akawaambia, wazee wangu, hamuoni sasa hii ni hatari mnaifanya? Sawa, naweza nisimwambie nina mahusiano na nani na nataka kufanya nini, lakini je, mtoto atakapokuwa amezaliwa, halafu mimi nitaenda kumchukuaje na mke wangu kwa pale, nitamwambiaje? Kwa nini asijue kabisa? Baba yake akamwambia, sisi tutakusaidia kila kitu baada ya kuwa wewe umeoa na baada ya kuwa mtoto amezaliwa, sisi ndo tutakaofanya chochote kile, ili mradi kwamba huyu mke wako aweze kukubali wewe kulea huyo mtoto. Lakini wewe usimwambie chochote kwa sasa, kwa sababu sisi ndo tunawajua ile familia. Tunakuomba tafadhali sana, kama unahitaji mahusiano mema na sisi, kama unahitaji tuendelee kupendana na kufanyiana mambo mengi mengi, basi tunakuomba kama unataka radhi zetu usimwambie chochote. Isihaka akasema sawa, sitosema chochote. Wakatoka Isihaka, baba yake na mama yake, wakiwa wanaelekea ukweni, na tayari mawasiliano yameshapatikana kule ukweni. Kwa hivyo wakiwa wanakwenda kumuonyesha mtoto wao na kupanga mipango ya harusi. Walifika, walipokelewa vizuri sana na bibi yake, alikuweko bibi yake mchumba wa Swedi, lakini alikuweko mama yake mzazi, baba yake, lakini pia alikuweko na dada zake na marafiki zake wengine, kama tunavyojua namna watu wanavyopokea mabwana harusi watarajiwa. Baada ya furaha nyingi na mapokezi mazuri sana, ndipo Isihaka akatambulishwa rasmi.
Baba yake Isihaka alimtambulisha mama mkwe wake Isihaka pamoja na kwa baba mkwe wake, lakini mama mkwe alitumia fursa ile kumtambulisha kwa bibi yake akimwambia kwamba huyu ndo mume wenu mtarajiwa. Furaha ilikuwa nyingi sana, kila mmoja alilipokea jambo lile kwa furaha, ukizingatia ukoo wa mzee Swedi na familia yake ni familia inayoheshimika sana katika kijiji chao, na ukoo wa huyu mkwe wake Isihaka mtarajiwa pia na wao ni familia ambazo zinaheshimiana sana. Kwa hivyo hapakuwa tena na mambo mengi ya kuweza kuulizana sana, isipokuwa kila mmoja alikuwa na furaha. Ama madada ambao ni mashemeji zake Isihaka walimpokea vizuri na kuonyesha kila mmoja lile jambo amelipenda sana. Palipikwa, palinywewa, walicheka, walifurahi. Ndipo muda ulipofika sasa, mzee Swedi na mke wake wakawa wanaaga warudi nyumbani, wakiwaambia jamani, tunashukuru, na wameshapanga mpaka namna ya kufanya harusi, kwamba harusi itakuwa wiki ijayo. Walikubaliana kwamba harusi itakuwa wiki inayofuata. Kwa hivyo akawa mipango yote imeshamalizwa pale. Ndipo mama yake mchumba mtarajiwa wa Isihaka akasema, jamani, mbona hatuwatendei haki hawa watoto? Hawajapata muda wa faragha hata kidogo. Kweli inawezekana vipi? Baba yake Isihaka alikuwa hataki Isihaka akazungumze na mchumba wake, pamoja na alikuwa alishampa onyo, lakini alikuwa na uhakika kabisa kwamba Isihaka akienda kuzungumza naye anaweza akaharibu. Akasema haina neno, kwanza waache leo, kila mtu awe na hamu, ili siku akija kukutana wanaanza mazungumzo yao, wanapanga wakiwa ndani ya ndoa. Si vyema leo kukutana. Bibi yake mchumba mtarajiwa Isihaka akasema, mzee Swedi, umeona wapi hayo mambo? Huyu anatakiwa akutane na mchumba wake, wazungumze, waongee, wapeane taarifa, wakumbushane, waongee mambo mbalimbali na wao wazoeane mapema. Kwa hivyo mimi naona wapeni muda waweze kuzungumza. Mzee Swedi alikuwa mkali sana akilipinga hilo, lakini end of the day hakuwa na namna, alikubali. Akasema okay, Isihaka kazungumze na mwenzako, lakini naomba niongee na wewe kidogo. Akamvuta faragha, akamwambia, Isihaka, unakwenda kuzungumza naye mchumba wako, naomba ufuate yale niliyokuelekeza, usije ukaniharibia hili jambo. Umeona nilivyopokelewa na furaha hapa, unaona watu walivyonionyesha mapenzi hali ya juu. Mapenzi haya nataka yaendelee kudumu na niendelee kuyapata. Tafadhali usije ukaniharibia mahusiano mema na hawa watu. Na kuomba sana, chunga sana hilo mwanangu. Nenda kazungumze naye, lakini usimwambie chochote. Isihaka muda wote alikuwa yupo kimya tu, anamtazama baba yake jinsi anavyoongea kwa msisitizo na alivyokuwa na hasira sana katika hili na akionyesha umakini wa hali ya juu sana. Isihaka alitikisa kichwa tu kwa ishara kwamba nimekubaliana na wewe. Alitoka, aliingizwa katika chumba maalum cha kwenda kuzungumza na mchumba wake. Kumbuka hizi ndoa zenyewe hazikuwa zile za kisheria na za taratibu za Kiislamu. Walikuwa maisha yao wanapelekana pelekana, sio watu wenye kujua dini sana. Kwa ndio maana mambo yao hayakuwa mambo yenye katika mlolongo wa kidini dini sana. Kaingia chumbani, katika chumba maalum ambacho waliandaliwa. Isihaka akakutana na mchumba wake na kuanza kuzungumza mawili matatu. Naam, alikuwa ni mtoto mzuri mashallah, ambaye anatazamika, mwenye rangi nzuri, mwenye lugha na lafdhi tamu, mpole, mcheshi. Body language yake ukiitazama unamuona kabisa kwamba huyu ni mtu mwema, ni mtu ambaye hana matatizo. Unajua kuna watu ukiwaangalia tu unamjua huyu ni nani, yukoje, katika mazingira gani. Kama utakosea ni vitu vili vitatu tu, lakini vingi utakuwa umepatia kumjua huyu mtu ni nani. Kuna mtu wangu mmoja wa karibu sana katika vipenzi vyangu, ananiambia kuna kitu kinaitwa body language. Aliwahi kunisimulia hichi kitu, mashallah. Sasa Isihaka wakati anazungumza na yule binti, binti anamueleza yeye ni nani, na inaonekana alikuwa ni binti ambaye hajapatapo kukutana na mwanamume, binti ambaye ametunzwa vizuri na wazazi wake, binti ambaye yuko ndani, na ndiyo sababu pengine mzee Swedi kwenda kumtafutia mwanawe binti kama huyo, binti mtulivu, binti mpole, hakuwa na makundi, hakuwa na sehemu za kujichanganya changanya. Aliongea naye kwa lugha nzuri. Isihaka alijiwazia moyoni akasema, inawezekanaje kwenda kumtenda mtoto mzuri na mwema kama huyu? Kwa nini niingie kwenye mahusiano ambayo najua na kwenda kumhatarisha? Simpendi, simtaki, simuhitaji. Kwa nini nimtese? Isihaka alijiuliza maswali mengi sana. Akasema, nakumbuka maneno ya wahenga yanayosema, ndege uliokuwa huna haja naye Huna haja ya kumpiga manati. Kama ndege huna haja naye, usimtungue tafadhali, mwache, kwa sababu wewe huwezi kumla, yani utamuua alafu kumla hutoweza. Isihaka akasema, potelea kwa mbali liwalo na liwe, nitamfungukia. Ndipo Isihaka alimfungukia binti akamwambia, samahani mpenzi wangu, nakupenda, lakini kuna kitu naona kama sitokwambia sitokutendea haki. Ukizingatia mimi na wewe ni waume na mke, ni watu wanandoa watarajiwa. Kuna mambo yangu ni lazima uyajue, hasa yale magumu magumu na mazito, ili ukitakapokuja kwenye ndoa mimi tuweze kunipokea vizuri na mambo tuweze kujua na kwendaje. Yule binti mrembo kwa sauti nzuri nyororo akasema, ah, mume wangu mtarajiwa, utafanya vizuri sana ukinieleza kila kitu kukuhusu, ili nikiingia katika mahusiano niwe na kujua wewe ni nani, unataka nini, hupendi nini, nikufanyie kitu gani, wapi wamekukwaza, umeishije, nani alikuwa tatizo kwako. Haya mambo nilikuwa natamani niyajue mume wangu mtarajiwa. Hatujawahi kuonana, hatujuani, lakini kwa hivi nimefurahisha sana, kwa sababu wazee wangu waliporidhia tu kwamba mimi kuolewa na wewe, mimi sikutafuta chaguo lolote, chaguo langu ni wewe kwa sasa, na sina mwanaume mwingine yoyote aliyewahi kuwa karibu na mimi wala atakayewahi kuwa karibu na mimi zaidi yako. Kwa hivyo naomba uniambie. Maneno yale yalimfanya Isihaka machozi yakaanza kumrengarenga. Binti akamwambia, mbona kama unataka kulia mpenzi wangu, nini shida? Inaonekana kuna jambo zito sana. Binti yule alichukua kanga yake akamfuta machozi Isihaka. Ndani ya moyo wake Isihaka hakuwahi kuyaona haya kutoka kwa mpenzi wake Halima, pengine muda wote alioishi naye, lakini anampenda Halima kuliko huyu, sababu huyu hamjui, na mapenzi kwa ghafla hawezi kuja hivyo. Isihaka alijiuliza moyoni mwangu, namwambie kweli au nisubiri aje kuona matokeo? Isihaka akasema bado sitomtendea haki, bora nimwambie. Ndipo Isihaka akamfungukia akamwambia, mpenzi wangu, mimi tayari nina mahusiano na mwanamke mwingine ambaye mwanamke huyu nampenda kuliko ninavyopenda kitu chochote kile, na sitarajii kama nitakuja kumpenda mwanamke mwingine kama ninavyompenda yeye. Muda wote huo yule binti ambaye ni kipenzi cha ni mtarajiwa wa Isihaka alikuwa anamtazama ametulia na tabasamu kwa mbali sana akilionyesha. Jina lake alikuwa akiitwa Khadija. Naam, nilikuwa nalivuta jina lake, sasa nimelikumbuka, alikuwa akiitwa Khadija. Khadija akawa anamtazama lakini kwa tabasamu la mbali sana, yani kama vile yale yanayomwambia yanamwingia, alafu anataka kuyafanyia kazi. Akamwambia, nampenda sana. Isihaka akajikuta anaanza kujimaliza kueleza sifa za Halima, namna anavyompenda yeye, anamwambia Khadija. Lakini yale maneno anavyomwambia Isihaka alidhani pengine akimwambia labda yule Khadija atabadilika, atakuwa mkali, lakini kadiri anavyomsifia Halima ndivyo tabasamu kwa Khadija linavyoongezeka. Mashallah, Khadija alikuwa ni mwanamke wa kipekee sana, tabasamu tamu kabisa mbele yake linaongezeka. Akamwambia, na mbaya zaidi, huyo binti tayari ana ujauzito wangu, nimeshampa mimba. Lakini baada ya kuwafikishia hili wazazi wangu wakaniambia hilo swala haliwezekani mimi kumuoa yule binti, ni kwa sababu tayari walishaniposea wewe na wanasema mahari walishalipa. Huwezi amini, mambo yote yanafanywa haya na wazazi wangu kuja kwenu kukuposa mpaka kulipa mahari, hawakunishirikisha chochote na wala sijui chochote kinachoendelea. Na ndio maana unaona hata mimi hapa leo imekuwa kwangu ni surprise kubwa sana. Sijui wewe mwenzangu kama ulikuwa unajua chochote. Khadija akasema, mume wangu mtarajiwa. Jambo lile la kuitwa mume wangu mtarajiwa bado lilimstua Isihaka, akaona pengine nilivyomwambia ya maneno angeniita kwa jina langu au angesema kitu kingine, lakini bado anasema mume wangu mtarajiwa, manake hajali yale niliyomwambia. Akasema, mume wangu mtarajiwa, mimi niliambiwa tuna wazazi wangu kwamba tunakuomba, waliniambia tunakuomba mwanetu, utupe sisi fursa ya kukuchagulia mume wa kukuoa. Mimi ni nani hata niwakatalie wazazi wangu? Siwezi kufanya ujinga na upuuzi huo. Hawa ni wazazi wangu, wamenilea. Wao wanatamani kuniona naishi maisha mazuri tokea nilipokuwa mchanga, naishi maisha mazuri na bora, wananilinda, wananiheshimu, wananisaidia. Leo ifikie mahala kunapofika wakati wa kuoa, kuolewa, Eti mimi niwaambie lazima niolewe na mtu nimtakaye. Na hata hivyo nilikuwa bado sijaanza kupata hisia za mahusiano, lakini wazazi wangu walivyoniambia hili, nikaacha kabisa kusikiliza mwanaume yoyote huko nje anayeniuliza hata hali, anayenifuatilia. Nikasema hili jambo lipo kwenye mikono ya wazazi wangu. Wazazi wangu waliponiambia tayari wameshapata kijana ambaye kwamba anaweza kunioa mimi, wakaisifu familia yako, na hata kama ingekuwa huna sifa hata moja katika hizo, madamu tu wazazi wangu ndio wamesema hilo, mimi sikuwa na namna ya kuwapinga, hata ingekuwaje, lazima niwakubalie. Kwa hivyo niliwakubalia tu wazazi wangu kama mimi nakuja kuolewa na kijana wanaomridhia wao, na wanachokipenda wazazi wangu ndicho ninachokipenda mimi. Siku zote nawaambia watu kwenye maisha, chochote ambacho mzazi wangu hatokipenda basi na mimi sitoweza kukipenda, na anachokipenda mzazi wangu ndicho mimi ninachokipenda. Na niliwaomba sana wazazi wangu waheshimu pia yale mapenzi yangu mimi ambapo nitakuwa nayapenda. Wazazi wangu wakaniambia, na sisi tunakuahidi unachokipenda tutakipenda, usichokipenda tutakichukia. Mimi naishi hivyo na wazazi wangu. Kwa hivyo sikuwa na namna ya kukataa. Kwa hivyo mimi sikujui wala sijajua chochote, naomba uendelee kuniambia unachotaka kuniambia. Maneno yale Isihaka yalikuwa yanamvunja nguvu, anajiuliza huyu ni mwanamke wa aina gani? Ni nani huyu? Ni mtu ama ni jini huyu? Mbona simuelewi? Basi Isihaka akamwambia, sasa kwa hali hiyo, mimi yule mwanamke wazazi wangu wameniambia nisimuoe tena, japokuwa akili yangu, moyo wangu na fikra zangu zote zipo kwake, lakini nimekubaliana na mawazo ya wazazi wangu kishingo upande, na kuja kukuoa wewe. Sikupendi Khadija, sijapatapo kukupenda, hata hapa nilipokuona sishawishiki kukupenda. Kwa ninachokiomba mimi, hebu fanya kitu ikiwezekana, mbaya kuliko yote, huyo binti tayari ujauzito wangu unakuwa, na akishazaa yule mtoto itabidi nimchukue mwenyewe. Sasa unadhani Khadija tutaishi vipi namna hii? Utakubaliana na mimi kuishi katika mazingira kama hayo? Khadija alicheka, kisha hapa akamwita jina lake akasema, Isihaka, nataka uniambie kitu kimoja tu. Unatamani kuendelea na mahusiano na huyo mpenzi wako ama utawasikiliza wazazi wako kunioa mimi? Isihaka akasema, tamaa yangu na furaha yangu endapo nitampata huyo mwanamke wangu ambaye ana ujauzito wangu, nitafurahi sana endapo nitamuoa yeye, na itakuwa ndoa yangu yenye amani na furaha tele kuliko nitakapomuoa mtu yoyote yule. Khadija akamwambia, basi mimi nitakusaidia ili umuoe mpenzi wako. Isihaka jambo lile lilimstua, akasema, unasemaje? Khadija akamwambia tena huku akitabasamu, nitakusaidia umuoe mpenzi wako. Isihaka akamwambia, unanisaidiaje na utafanya fanyaje? Khadija akamwambia, la msingi kama utaweza unikutanishe na huyo mtarajiwa wako, niweze kuzungumza naye, niweze kupanga naye, na nikuahidi kwamba utamuoa. Mimi ndo najua nini cha kufanya, ila kwa sasa acha mipango yote ya harusi iende kama ilivyopangwa ya mimi na wewe. Usiwavuruge wazazi wako wala usiwaambie chochote wazazi wako. Inaonekana wazazi wako na wao wanapendezewa sana ndoa hii ya kwangu ipite. Ukiwavuruga sasa utakosana nao. Usiwaambie kitu, mipango ibaki mimi na wewe, na kama utamshirikisha huyo mpenzi wako, basi mimi ndio najua njia gani nitakazozifanya mpaka uweze kumuoa mpenzi wako. Isihaka akasema, fantastic, hii kitu ya ajabu sana, naomba unidokezee kidogo utakavyofanya. Akamwambia, haihusu sasa hivi, siwezi kuuza mipango yangu sasa hivi. Nachokuahidi, wewe fanya utaratibu, mimi nikutane naye huyo mpenzi wako, nikisha kutana naye nitazungumza naye, na ninakuahidi mpenzi wako utamuoa bila ya tatizo lolote lile. Mimi ndo nakupa hiyo ahadi, kwa usiwe na wasiwasi katika hilo, utamuoa. Napenda sana watu wenye furaha. Najua kama wewe mimi siwezi kukupa furaha, siwezi kuwa na mahusiano mema na ndoa yako. Na kuhusu wazazi wangu pia mimi sitowaambia chochote, ila tu nataka nilinde furaha yako na nilinde furaha yangu. Ahadi mimi na wazazi wangu, kile ambacho mimi kitakuwa kinanipa furaha na kwao kitakuwa ni cha furaha, kile ambacho mimi kinanipa karaha na kwao kitakuwa ni karaha. Nina hakika nikiingia katika ndoa na wewe kutakuwa ni karaha, hakutokuwa na furaha. Kwa hivyo itakuwa ni karaha pia kwa wazazi wangu. Kwa hivyo mimi ninachokuomba, Wewe fanya hivyo ni kusaidia umuoe mpenzi wako, ila wazazi wako usiwaambie chochote. Subhanallah. Isaka alichanganyikiwa sana, alijiuliza mara mbili mbili, kuna ukweli wowote hapa unategwa tu? Basi Isaka alitoka chumbani ikiwa amemaliza kuzungumza kwa sauti ya bibi yake Khadija iliyosema, we bwana, unataka kumaliza kila kitu leo leo? Ah, subiri siku ya harusi bwana. Isiaka kwa utani huku akijifuta machozi kwa mbali na akiwa na kigugumizi akasema, bibi, hapana hapana bwana, hatuna chochote. Unajua wapenzi wamekutana na we nawe kwa wivu. Ndipo Khadija naye akadakia akasema, bi mkubwa, acha wivu, we upo tu, mkongwe mkongwe tu, we uwezekani bwana. Wakataniana. Kisha Isiaka akatoka ndani akaja sitting room, akawakuta wazazi wake wako pale, wakafurahi. Lakini alivyotoka na uso wake Isaka, baba yake Isaka na mama yake wakahisi something, something wrong, sababu Isaka alikuwa amebadilika, macho yake alikuwa mekundu, ni kama mtu alikuwa ametoka kulia na anajulikana hivyo. Lakini bado jambo lile kwa pale wakalipuuza. Walipokuwa wanaondoka wakiwa njiani, mzee Swedi akasema, basi kwa ujinga na upumbavu wa Isiaka itakuwa amemwambia yule mwanamke kila kitu. Isiaka akasema, hapana wazee wangu, sijamwambia chochote. Baba yake akamwambia, mbona umetoka kama vile ulikuwa na ishara unalia? Isiaka akasema, wazee, sikumwambia kitu, lakini nalia kwa sababu naona nakwenda kumwadhibu msichana ambaye hana hatia. Aonekana ni msichana mwema, aonekana ni msichana mstaarabu, mwenye mapenzi yake, mwenye heshima yake, lakini hili tunalokwenda kumfanyia tutamtendei haki. Mzee Swedi alicheka sana. Mke wake akamuuliza, unacheka nini? Akasema, nimefurahi kuona Isiaka ameshampenda tayari Khadija. Kitendo cha kuja kumsifia sifa hizo mbele yetu, manake tayari amemuelewa na amempenda. Congratulations, asante mwanangu kwa hilo. Hayo mengine achana naye, usiwawazie, na kwambia hakuna kitu kitakachukua kibaya, kila kitu kitakaa sawa. Ndipo wazazi wake waliporudi, wakati wa katika maandalizi ya kutaka kumuozesha, mzee Swedi na mke wake wakakaa chumbani wakasema, mzee Swedi akamwambia mkewe, unajua hapa kuna kitu kimoja. Isiaka sasa hivi anatakiwa tumwekee mitego na ulinzi mkali sana asitoke kwenda kuonana na Halima. Hatujui kule katoka katika hali gani. Nimesema maneno yale, lakini najua Isiaka mawazo yake bado yapo kwa Halima. Kwa tufanye itakavyowezekana, Isiaka hatoruhusiwa kutoka nje ya nyumba hii, na ikiwezekana kama atatoka, atatoka na mdogo wake Saidi, ndo atakuwa wanafuatana pamoja, lakini kutoka peke yake jambo hilo halitowezekana. Wakamkatalia, wakapanga hilo, na mama yake akasema hiyo ni swala kweli la msingi, tukimruhusu huyu kutoka atakwenda kuonana na ule mpenzi wake na mambo yatakuwa mtihani shagara bagara. Tukiachana na kwa upande wa Isiaka, tukirudi kwa upande wa Halima. Halima na yeye baada ya kurudi kwa bibi yake ameshajenga na kuyajenga. Alipoingia ndani ndipo wazazi wake Halima wakakaa na kujadiliana, wakasema tunatakiwa tufanye kitu kwa huyu mtoto, ametukosea sana adabu, yani wamtie adabu Isiaka. Baba na mama yake Halima walijadiliana kwa muda mrefu nini wafanye. Mama yake Halima alisema, kwa nini? Baba yake Halima alisema, kwa nini tusimuue? Mama yake Halima akasema hapana, mimi naona tusimuue. Babake Halima akasema basi tumtie ukichaa. Mamake Halima akasema bado itakuwa hatujafanya kitu. Kwa nini? Mamake Halima akasema endapo tutamfanyia moja katika hayo mawili, na tayari palishapita maneno maneno, na baadhi ya watu kwa mitaani sasa hivi wameshaanza kujua nini kinaendelea. Kwa hiyo likitokea tukio lolote linalofungamana na haya mambo, watu watatustukia na kujua kwamba ni sisi. Nina mbinu mbadala. Akaambia mbinu gani? Mamake Halima akasema huyu tunatakiwa tummalize nguvu za kiume, yaani Isaka asiwe na nguvu za kiume. Tukifanikiwa kummaliza nguvu za kiume, tutakuwa tumefanikiwa kumfanya asihusiane na mwanamke yoyote katika hii dunia. Hiyo ndio adabu yake, na hilo jambo litawafanya wazazi wake wamalize pesa nyingi sana, wamalize nguvu nyingi sana, ili mradi asiweze kufanya chochote. Kumbuka wakati wa Halima alishaekewa mtego, ile mimba hatuijui mwisho wake ni upi, lakini bado ujauzito anahisi yuko nao. Sasa ubaya juu ya ubaya, Halima ameshaekewa mtego, na wazazi wake Isihaka, na sasa wazazi wa Halima na wao wanawaza kumfanya kitu Isihaka. Wakati huo bibi yake Halima hatujui kule amefanya kitu gani. Wakati huo Khadija anamuwazia mazuri sana Halima kwa ajili ya mahusiano ya mwenye na mume wake. Hebu tuone nini kitakachoendelea hapa. Baada ya mzee Hakimu huyu na mke wake kukubaliana, Hakimu Zahor na mke wake kukubaliana kwamba cha kufanya ni kummaliza nguvu za kiume, tutafanyaje? Mkewe akamwambia tuifanye ile dawa ya tego. Kuna dawa maalum ambayo wachawi wanaifanya, yani kama mwanamke anaona unamzingua, kila anachokifanya wewe unaenda kuoa mke mwingine, yani kuna mwanamke unamtumia alafu unakwenda kuoa mke mwingine. Wanaume wenzangu, tujaribu sana kwa makini katika, tutakuja kupigwa haya matego, tutajuta kwenye maisha yetu, mwisho ndoa utakuwa huifurahii. Kuna dawa zilichanganywa kama za aina 3-5 hivi, sitozitaja, naogopa sana fitna, lakini dawa za hatari hizo akipewa mwanaume basi hawezi kufanya kazi katika tendo la ndoa mpaka ampate mtu mjuaji kweli kweli na mtaalamu sana, ndo anaweza akafanikiwa. Otherwise hakuna tena tendo la ndoa maisha yake yote. Dawa hiyo inachanganywa na dawa moja inaitwa kafur, karafuu maiti, ambayo ile tunaoshia maiti, zinachanganywa na nyingine ziko hapo, alafu kuna utaratibu unafanywa. Mama yake Halima na baba yake walikuwa ni wataalamu wa hizo kazi, ndipo wakaitengeneza hiyo dawa, wakaitia katika kitambaa maalum, wakasema hii dawa ni lazima aende akaitumie. Lakini suala lilikuwa atafanya fanyaje hiyo dawa? Manake dawa yenyewe ni lazima wakutane Isihaka na Halima katika tendo la ndoa, ndio hiyo dawa inaweza kufanyika. Dawa iliwekwa katika kitambaa cheupe kilichokuwa safi kabisa, ikatandazwa pale bila mtu yoyote kujua. Ndipo mama yake Halima akamwambia mume wake, la msingi hapa tumdanganye Halima, tumwambie kwamba akakutane na Isihaka na akamfanyie dawa ambayo tumempa, na dawa hii itamfanya Isihaka ampende mara mbili zaidi. Mapenzi yale yakiwa makali, Isihaka anaweza kufanya maamuzi magumu ambayo wazazi wake hawakuyatarajia, ili awalazimishe wazazi wake amuoe yeye. Kwa hiyo tumwambie dawa atakayoifanya itasaidia kwamba Isihaka kuinuka na kupata fikra za kulazimisha kumuoa yeye. Wakakubaliana. Ndipo akamwita binti yao Halima ndani na kupanga naye. Akamwambia, Halima mwanangu, tumekaa tumetafakari, tumeona sisi tukimfanya chochote Isihaka tutakuwa hatuja kutendea haki, kwa sababu ile wewe ndiyo furaha yako. Niwaambie ndugu zangu, wakati mwingine kuna watu wanarogwa ama wanafanyiwa kitu bila ya kujua. Unaambiwa maneno mazuri kwamba hii nenda kamfanyie fulani kitatokea kitu fulani, hii nenda kamfanyie fulani, wewe unaona kwamba inakwenda kuwa vile, kumbe maskini ya Mungu unakwenda kumharibu huyo fulani unakwenda kumfanyia dawa. Sikiliza haya maneno, anamwambia, kwa hiyo tumeona sisi lazima Isihaka akuoe kwa sababu ndiyo furaha yako. Mwanetu, ukiwa huna furaha na sisi hatutakuwa na furaha, na sisi tunapigania furaha yako. Kwa hiyo tumeona tukusaidie ili uolewe na Isihaka. Halima alifurahi sana, akasema wow, hii kwangu ni habari njema wazazi wangu, nimefurahi sana wazazi wangu, haya mnanisaidiaje? Akamwambia ni lazima tumfanyie dawa, bila kumfanyia dawa hataweza kukuelewa, kwa maana tumroge. Tunamrogaje tena? Mama yake Halima akasema tumekupa hii dawa, akamwonyesha kwenye kitambaa hichi, kitambaa tumekiweka dawa maalum. Kitambaa hiki anatakiwa ajifute Isihaka wakati wa tendo la ndoa, lakini kujifuta kwenyewe ajifute kabla hajamuingilia mwanamke, na mwanamke mwenyewe ni wewe. Halima akasema sasa itawezekanaje mimi kuweza kumlazimisha ajifutie kitambaa hiki? Akamwambia ni very simple. Wanawake wote wanapokwenda kwa wanaume zao kwenda kufanya tendo la ndoa huwa wanatoka na kitambaa wamejiandaa. Samanini jamani kwa hadithi inavyokwenda, lakini hatutofunguka sana mbele ya safari, lakini wengi mmenielewa kwa kwamba wanakwenda na kitambaa chao maalum. Kwa hali hiyo basi lazima wewe uchukue hichi kitambaa, usikubali kujifutia kwa kitambaa kingine, kitumike hiki. Lakini kitambaa hiki tofauti yake ni kwamba itabidi umfute kabla ya tendo lenyewe halijaanza. Halima akasema hiyo mbinu nitafanyaje? Wazazi wake akamwambia pambana utakavyojua kama mtoto wa kike, hakikisha anajifutia hii bwana Isihaka kabla ya tendo la ndoa, atakupenda na atafanya maamuzi magumu usiyoyatarajia. Halima akasema hiyo imekuwa vizuri, nitafanya hivyo kama lengo lenu ni zuri. Wakamkabidhi kile kitambaa, wakamuuliza lini utakwenda? Akasema nitawasiliana naye muda atakaoniambia basi nitawaeleza. Wakaambia fanya haraka, hii dawa ndani ya kitambaa ina siku 3 tu. Kwa ndani ya siku 3 hizi hii dawa itakuwa ime expire kabla haijakutana na mtu mwenyewe mhusika. Kwa jitahidi sana kabla ya siku 3 ufanye jambo hilo. Ndipo Halima aliingia chumbani kwake na kumpigia simu Isihaka. Alivyomwambia kwamba bwana, naomba tuonane, tupange, umefikia wapi? Isihaka akamwambia, mimi mwenyewe nilikuwa natamani sana kukutana na wewe, lakini sasa hivi mazingira nyumbani kwangu, nyumbani kwetu ni magumu, siwezi kutoka. Yaani wazee wameniwekea vikwazo vikubwa sana. Mbaya zaidi, ndoa ni wiki ijayo. Kwa wazee wameniwekea vikwazo vizito, siwezi kutoka, sijui tunafanya nini. Halima alilia. Ndipo alirudi ndani kumwambia mama yake, nimewasiliana na Isihaka lakini kanijibu hivi na hivi na hivi. Mama yake akamwambia, sio issue, mwambie kama anaweza yeye kutengeneza mazingira nyumbani kwao, uende wewe hata usiku wa manane, sisi tutakuruhusu uende. Halima akasema, lakini mama, ndoa ni wiki ijayo. Akamwambia ndo ufanye haraka sasa ikafanyike hiyo dawa. Halima alimpigia tena simu Isihaka na kumwambia, sasa kama wewe huwezi kutoka basi mimi nitoke nije. Isihaka akamuuliza, utakuja saa ngapi na muda wote wazazi wangu wako hapa na mimi nalindwa sasa hivi? Halima akamuuliza, chumba unacholala unalala mwenyewe au unalala na mtu? Akasema nalala peke yangu. Halima akamwambia, basi mimi nitakuja usiku wa manane kwenye saa 7 hivi, wakati watu wote washalala, nitakuja nitakugongea hapo nyumbani kwako, chumbani kwako, unifungulie ili niingie ndani tuje tuyapange tuone tunafanyaje. Isihaka akasema kama hivyo itawezekana. Usiku wake Halima aliwaaga wazazi wake kwamba anakwenda kwa Isihaka, nao alimruhusu kwa sababu wanajua lengo lao ni nini. Ilikuja bodaboda kumchukua. Halima alifika mpaka nyumbani kwa kina Isihaka, aligonga dirishani kama walivyokubaliana. Isihaka kwa sababu nyumba anaokaa chumba cha choo cha kwenda haja kiko nje, wakati anafungua milango anakwenda nje, wazazi wake kama walisikia basi walijua tu pengine anakwenda chooni mara moja na kurudi, hawezi kutoka usiku wa manane. Naam, kumbe alikwenda kumfungulia mpenzi wake Halima. Halima aliingia ndani. Baada ya kuingia ndani, Halima alifika kwenye kifua cha Isihaka na kuanza kulia taratibu akiwa ananong'ona. Isihaka anamwambia, tuongee taratibu mpenzi wangu, hatuwezi hapa, tukisikika hapa itakuwa tatizo lingine. Halima anamwambia, ni kweli mpenzi wangu Isihaka, ndo unakwenda kuoa, unaniacha mimi? Isihaka anamwambia, sitothubutu hata siku moja kwenda kuoa mwanamke mwingine bila kukuoa wewe, kwa hivyo nitakuoa tu. Amba utanioaje? Wakati huo huo Halima akaanza kukohoa kidogo. Isihaka anamwambia kuna nini? Halima akamwambia naomba nichemshie maji kidogo niweze kunywa. Kumbuka kile kitambaa aliambiwa atie na maji ya vuguvugu ndio aweze kumfutia Isihaka. Kwa kiingie kwanza kwenye maji ya vuguvugu, kwa mtego ulikuwa ni mzito. Akamwambia naomba nichemshie maji kidogo. Chumbani kwa Isihaka kulikuwa na jiko la mafuta lile la utambi. Akawasha jiko, akakisufuria cha maji, akamchemshia ili mpenzi wake anasema aweze kujistanji stanji kidogo, anajisikia na mafua mafua, aweze kujifanyia fanyia kama kujistanji kidogo na kujichuachua kwa maji ya moto. Baada ya maji yale kupata moto, yaliposhushwa, akachukua kitambaa kile alichopewa na wazazi wake, akachovya kwenye yale maji ya vuguvugu. Baada ya kuchovya sasa akawa anatafuta njia ya kumfanyia Isihaka. Ikabidi sasa Halima aanze kumlaghai Isihaka kwamba nimekumisi, nimekutamani. Baada ya kuwa alivyokuwa kama alivyozaliwa, Halima alifanikiwa kuchukua kile kitambaa na kufanya kama anamfanyia masaji mpenzi wake, na hapo ndipo alikuwa anaingiza dawa. Na masaji itakiwa ifanyike katika sehemu ya siri ya mwanamume mwenyewe. Ile sehemu ya siri ndo masaji ifanyike pale. Basi akamfanyia fanyia kama anamfanyia masaji sehemu ya siri ile. Alivyomaliza kakitambaa pembeni, wakawa wanaingia katika tendo lao la ndoa. Lakini ajabu iliyotokea, Isihaka kila akitaka kufanya kitu hawezi kufanya chochote. Hali ni mbaya, nguvu za kiume zimempotea. Halima anamuuliza, una nini leo mpenzi wangu? Isihaka akamwambia, pengine mawazo nilionayo ndio ananifanya nishindwe kukutana na wewe, nina stresi. Halima alikaa vizuri na kumwambia, niambie mpenzi wangu, stress za nini? Ndipo Isihaka akamsimulia tukio lililotokea alipokwenda kushirikishwa kule, lakini akamwambia nataka kufanya maamuzi mazito. Yepi? Akasema nakupa namba za simu, mtafute huyu binti ambaye kwamba nataka kumwoa, nilopangiwa kumwoa Khadija, Huyu binti ukishamtafuta zungumza na yeye. Ukishazungumza naye, na yeye ameniambia pia anatamani mimi ni kuoe wewe, kwa hivyo anatamani azungumze na wewe, kwa hivyo muyapange namna ya mimi nitakavyokuoa wewe. Kwa hiyo chukua namba ya simu, mtafute kwa muda wako ili uende ukakae naye muweze kuzungumza jinsi ambavyo mimi nitakuoa wewe. Kwa hivyo naomba ufanye hivyo. Halima alikataa sana, akamwambia Isihaka, inawezekanaje? Hakuna mwanamke anayeweza kufanya hivyo kirahisi rahisi tu. Huyo mtu itakuwa na lake jambo. Isihaka akamwambia chukua namba ya simu umpigie, kwa sababu alimsimulia kila kitu alichozungumza. Kwa hivyo Halima aliamini kwamba Isihaka alishindwa kufanya tendo la ndoa ni kwa sababu ya stresi alizonazo. Kumbe tayari Isihaka ameshamalizwa, lakini Halima hajui kama amemmaliza Isihaka katika tendo la ndoa. Maskini ya Mungu. Halima alichukua namba za simu za Bi Khadija, na usiku ule ule bodaboda ilikuja ikamchukua akarudi nyumbani. Lakini kwa upande mwingine Halima alihisi dawa ya wazazi wake imefanya kazi, kwa sababu inaonekana Isihaka kweli bado ana maamuzi magumu ya kutaka lazima alazimishe amuoe yeye. Kwake ilikuwa ni furaha. Halima aliporudi, wazazi wake walimfungulia mlango, na mbio mbio mama yake alimuuliza, ulifanikiwa mwanangu kufanya nilichokwambia? Akasema ndiyo mama, nimefanya. Ile dawa imempata vizuri? Akasema ndiyo mama. Umetumia kwa maji ya vuguvugu? Akaambia nimetumia mama. Akasema basi mwanangu, tarajia kuolewa kwa kishindo, hakuna ndoa tena itakayofanyika upande wa pili. Halima akamwambia lakini mama, pia nimeona maajabu, kama ni dawa imefanya kazi au vipi? Akamwambia kwa nini? Akasema kilichonishangaza ni kwamba ameniambia kwamba ati yule mwanamke pia yuko tayari mimi anioe yeye Isihaka. Kwa yule mwanamke kaniambia anahitaji azungumze na mimi, alafu tupange namna ya kunioa mimi. Mama yake Isihaka akasema kwa hiyo wewe umtafute huyu mwanamke anataka kuolewa na Isihaka. Mama yake Halima akasema kwa hiyo wewe umtafute mwanamke anataka kuolewa na Isihaka. Akasema ndio, nimeambiwa nimtafute, alafu nikishamtafuta yeye ndio atapanga namna gani ya mimi na Isihaka tukaweza kuoana. Mama yake Halima akamwambia kabla hujamtafuta huyo mwanamke, nipe muda wa siku mbili kwanza nitafakari. Akasema mama, lakini muda hatuna, ndoa ni wiki ijayo, siku mbili ni nyingi. Akasema basi nipe usiku wa leo nitafakari, asubuhi nitakapoamka nitakwambia kama mtafute au usimtafute. Mamake Halima akaingia chumbani kwa mume wake akamwambia kilichojiri. Mume wake akasema yes, muache amtafute, na hapo tunaenda kumpa dawa pia. Akisalimiana tu kwa mkono huyo Khadija, basi huyo Khadija habari ya ndoa imekwisha hapo hapo. Kwa muache amtafute na sisi tutampa dawa, mwambie tu akakutana naye. Kama watakuwa wamepanga lolote la kumdhuru, basi linawarudia wenyewe. Asubuhi yake walipoamka, mama yake Halima alimwita Halima na kumwambia, Halima mwanangu, niliomba nimshauri baba yako katika ile wewe kukutana na huyo msichana, lakini baba yako ametoa baraka, lakini wamesema pia usiende kichwa kichwa, kwa sababu ile ni ndoa na kila mtu anataka cha kwake. Unaweza wewe mwanamke kama anataka kukutana na wewe ili akuharibu kifikra, akufanyie jambo. Kwa baba yako kashauri, kuna dawa utakwenda nayo, utakuwa umepaka mkononi mwako. Ukifika salamu zenu utampa salamu kwa mkono hivi. Ukishashikana naye ule mkono, basi muda ule kama kuna madhara yoyote anataka kukufanyia, basi hatoweza kukudhuru. Halima alifurahi sana kwa msaada na kampa na ushirikiano anaopata kwa wazazi wake. Akamwambia sawa, niko tayari kwa hilo. Kwa hivyo mimi sasa nitampigia simu nimwombe appointment. Muda kidogo Halima alimpigia simu Khadija kwa namba ngeni. Mazungumzo yalikuwa hivi: halo, halo, ni nani wewe? Khadija aliuliza. Halima akasema mimi naitwa Halima. Khadija akauliza Halima ndio nani? Akamwambia ni mpenzi wake na Isihaka ambaye amekupa taarifa zangu zote na wewe umetaka uonane na mimi. Khadija akasema wow, nimefurahi, nilikuwa naona mbona mnachelewa kunitafuta na siku zinaenda. Sawa mpenzi, sasa tuonane. Akamwambia tunaonana wapi? Wakapanga mahala pa kwenda kukutana. Wakati huo huo Halima akampigia simu na bibi yake kumuuliza hii habari ikoje. Bibi yake akamwambia nenda kaonane naye, na mimi kazi nimeshaimaliza, na hayo yote mpaka anakutana na wewe ni mawazo yametoka kwangu mimi. Mkishakutana kuna kitu huyo kitamtokezea, yani anatakiwa aonane na wewe. Akishaonana na wewe, basi maneno utakayomwambia ndicho kitu ambacho kinakwenda kufanyika. Kwa hiyo nenda kakutane naye. Halima wana mpango kwenda kukutana na Khadija. Nini kitaendelea? Mpenzi mfuatiliaji, Usiache kuendelea kusubscribe katika channel hii tafadhali sana, ili tuweze kuwa pamoja katika kila kisa na matukio yanayokuja. Hichi ni kisa tumesema tunakitoa kwa muda, na episode itakayofuata ndio itakuwa episode ya mwisho. Haitakuwa na episode nyingi sana, episode ifuatayo ndio itakuwa episode ya mwisho. Lakini kwa hapa leo tutakoma hapa, tuone mambo yalijiri vipi na nini kiliendelea. Hii inaisindikiza tu kisa cha Chetezo ambacho tutakizindua hivi karibuni. Nitakwambieni siku maalum ya kuzindua kisa cha Chetezo. Kwa sasa nipo Arusha kama nilivyoeleza wakazi wa Arusha, na leo ndio siku yangu ya mwisho ya kuweko hapa. Kuanzia kesho tutarudi kwenye majukumu mengine ya Dar es Salaam ili tuweze kujipanga kwa mambo mengine. Leo tarehe 11 mwezi wa 8 niko hapa Arusha mjini, makao mapya. Unataka kuniona na siku nzima leo tutaonekana hapa. Baada ya hapo tu Dar es Salaam. Wakazi wa Kenya tafadhali, Jumatatu ndani ya Kenya, Jumatatu ijayo tutakuwa tayari tumeshafika ndani ya nchi ya Kenya. Kwa hivyo kila anayetuhitaji aweke oda yake kabisa inbox. Hatutokuwa na mambo mengi, mnajua saizi maradhi ya corona haya. Kwa hivyo hatutoweza tena kwa kila mtu anakuja tunaonana naye, tutaonana na watu ambao tuna oda nao tu, ili tusije tukatafsirika vibaya. Kwa kama hujaweka oda ya kuonana na sisi, tafadhali itakuwa ngumu kuonana na sisi. Weka oda, tunajua tunaenda hapa, tunakuja hapa, tunakwenda pale, na mara nyingi tutaonana na watu kwenye majumba yao mara nyingi. Ama wale wanaohitaji dawa tu tukiwa Kenya, hawa watatuona, tutawapatia dawa zao. Wakazi wa Arusha, narudia tena, Khawasu na dawa nyingine zote, miti saba, Annabati, Khaizarani, pamoja na Khawaswi, na Quwatul Asli, Tafrani, Swabunul Mahaba, Swabunul Mawadda, Zaitul Mawadda, zote tuko nazo. Ni nyinyi tu kufika hapa na kuweza kujichukulia dawa yako na kuweza kutumia. Usisubiri mpaka uagizie zichelewe kufika kwenye basi. Kama upo Arusha, upo jirani na Arusha, sasa tuko hapa, fika tu mara moja, chukua dawa zako ili mambo yasiwe mengi. Baada ya kuyasema hayo, na washukuru wote ambao tumeshirikiana kwa namna moja au nyingine. Chetezo inakuja, lakini hii ilikuwa inatanguliza tu kupata habari mbalimbali, na tusikae kimya kwenye channel hii. Niwashukuru sana kwa muda huu tuweze kufanya dua na kila mmoja aendelee na shughuli zake. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, tufanye dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, kila aliye na haja mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe sahlani, ukamjalie na faraja kila wakati ya badan. Takabali ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie kithari, waondoshee majuto waweni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi mwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umwondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, jalia shifa kwa kila mwenye maradhi, dua inayofaa imfaayo mwenye maradhi, iwe kwake ni shufaa kama sunna na faradhi. Takabali ya Mannani, iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jipake pake mwilini mwako, insha Allah, kwa mapenzi yake Rahmani kila kitu kitaenda sawa. Mnaotutafuta namba zetu za simu ni hizo hapo: 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Tuone, tuwasiliane kwa namba hizo, hasa wakazi wa Arusha, hujachelewa, tuwasiliane ili tuweze kufanya jambo kwa ajili yako. Mimi niseme baada ya haya, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.